Watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali kuhusiana na sakata zima kati ya Vanny Boy pamoja na Kajala Masanja pale ambapo Rayvanny Vanny Boy alionekana kuwa na makosa baada ya kutembea na Paula Kajala, na Paula Kajala alikuwa ni mwanafunzi. Issue ikawa ni kubwa kinoma noma, ikafikia hatua mpaka ya kupelekana katika vyombo vya usalama, nazungumzia polisi, pale ambapo Vanny Boy ilisemekana kwamba anashikiliwa na jeshi la polisi. Sasa kimya kikawa kirefu kinoma noma, watu walikuwa wanatamani sana kupata maneno ama chochote kile kutoka kwa Vanny Boy, kuzungumza chochote kile kulingana na kile ambacho kilitokea, na Vanny Boy akawa kimya kinoma noma, wala kuzungumza lolote kile kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea ama sakata zima kati yake yeye pamoja na Paula Kajala. Sasa mchongo ukawa mzito kinoma noma, kila mtu akawa anahitaji kusikiliza chochote kitu kutoka kwa Vanny Boy. Tuliona kabisa mameneja wa Vanny Boy alikuwa anahusika kuzungumza, lakini mwisho wa siku Vanny Boy akawa kama yupo kimya hivi, na jambo hili likawapa maswali mengi sana washikaji, na wakajiuliza kuna kitu kile ambacho kinaendelea kati ya Vanny Boy pamoja na familia kwake Kajala Masanja. Na mwisho wa siku pia tuliona kabisa Harmonize alikuwa anahusika kabisa kuhakikisha kwamba anamkandamiza Vanny Boy kwa kile ambacho kinaendelea, lakini mambo akawa ni mengi kinoma noma. Mwisho wa siku tukasikia kwamba Vanny Boy ameachiliwa, yuko huru uraiani, anaendelea kufanya mishe zake. Sasa mchongo ukawa mzito pale ambapo Vanny Boy ameibuka leo na kumwomba Kajala Masanja msamaha kwa kile ambacho kimetokea. Stories zikawa ni nyingi kinoma noma, kila mtu akawa anazungumza la kwake. Yes, bana, nikwambie kwamba unaitazama kwa mara ya kwanza ni KIM Media, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, gusa alama ya kengele hapo chini uwe wa kwanza kabisa kupata matukio yote makali ambayo anafanya vizuri kinoma noma kwenye chochoro zote za nchi ya Tanzania. Na jukumu letu ni moja tu, hakikisha kwamba unapita katika chochoro zote kukuletea kile ambacho unakuwa unastahili kwa muda sahihi, pia kwa wakati sahihi. Kwa hiyo mchongo ni rahisi mno, hakikisha una subscribe, lakini pia kama kwenye kulike na kucomment utakuwa umejisha kinoma noma, pia kama utalike na kucomment, kwa sababu utakuwa umefanya kitu ambacho kilicho sahihi pia na kitu bora sana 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 sana. Bana, asante sana kwa kuchagua KIM Media, asante kwa muda wako. Nyuma kipaza naitwa Osman Rogers, asante na karibu sana. Bana, kulikuwa kuna story nyingi sana ziliibuka pale ambapo alionekana Rayvanny Vanny Boy pamoja na Paula Kajala. Of course kupitia Insta story yake jamaa aliposti video ikimuonyesha yupo na Paula Kajala, na baada ya ile video bana, kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yalizuka, pengine alikuwa ni mambo mabaya sana kwa Vanny Boy. Na stories zikawa ni nyingi pale ambapo mama wa Paula Kajala, namzungumzia Kajala Masanja, alipozungumza na kusema kwamba Paula ni mwanafunzi na alichokifanya Vanny Boy ni kitu kibaya. Alilalamika sana kwenye mitandao ya kijamii kupitia kurasa wa Instagram wa kwake Kajala Masanja alizungumza mambo mengi sana ambayo watu wakayalinganisha na kusema kwamba kweli Vanny Boy alikuwa amekosea. Sasa mambo akawa ni mengi kinoma noma mpaka ikafikia hatua ya kupelekana katika vyombo vya usalama, na unapozungumzia swala hilo basi lazima utamgusa Harmonize, miongoni mwa watu ambao walionekana kabisa yupo kipaumbele kuhakikisha kwamba haki inatendeka, na mambo yalikuwa marefu kidogo, na mwisho wa siku tuliona kabisa Vanny Boy ilisemekana kwamba anashikiliwa na jeshi la polisi, lakini mwisho wa siku pia alipata time ya kutoka na kwenda uraiani kufanya mishe zake vizuri kabisa. Hasa baada ya kule kwenda, kulikuwa kuna story nyingi sana ambazo watu walikuwa wanazizungumza ambazo zilikuwa hazina majibu, na watu wakawa wanauliza maswali mengi sana, hatima hii kesi imeendaje endaje, nani ameshinda kesi, ama hii kesi walizungumza ama wamesameana. Kwa hiyo katika pande zote mbili, kati ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize, lakini pia kati ya Vanny Boy pamoja na uongozi wake mzima, walikuwa wamekaa kimya tu, na tulikuwa hatujui nini ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili ama kati ya pande hizi mbili ambazo zinaonekana kwamba kuna mdaia, mtu ambaye anamdai na yule ambaye amepeleka malalamiko pale kwenye jeshi la polisi. Sasa mchongo kawa mzito kinoma noma pale ambapo tulikuwa tunahitaji kupata majibu ya nani ameenda kushinda kesi katika vyombo vya usalama, na baada ya hapo kukawa kimya kinoma noma. Sasa ameibuka tena Vanny Boy kwa mara ya kwanza kabisa kuzungumza na kumwomba msamaha Kajala Masanja kwa kile ambacho kimetokea, na jamaa ameandika ujumbe mrefu kidogo ambao umewashtua washikaji wengi sana ambao wanafuatilia hizi mishi, na mambo yamekuwa mengi kinoma noma pale ambapo ilionekana kabisa basi Vanny Boy ameandika kile ambacho kinastahili kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mambo akawa ni mengi, kila mtu akawa anazungumza la kwake, wengine wakawa wanasema kwamba hii ni kiki tena, jamaa hajakusudia kabisa kuandika kile ambacho amekiandika. Na ngoja nikupe time nzuri ya wewe pia kuweza kukusomea kile ambacho amekiandika mtu mzima Vanny Boy. Vanny Boy ameandika kama hivi, amesema kwamba duniani wakati mwingine kuna vitu tunavifanya ambavyo pengine kwa macho yetu ya ujana tunaona ni sahihi, lakini tunasahau upande mwingine wa pili ambao ni wazazi.
wanaumia kwa namna moja ama nyingine. Nichukua nafasi hii kuomba radhi dada yangu Kajala Masanja na kuomba radhi wazazi na yoyote ambaye ilimkwaza kwa kuposti video ambayo inawezekana imetafsiriwa vibaya, kwa sababu sisi ni binadamu na kamwe hatuwezi kukamilika. Huo ni ujumbe mrefu kidogo ambao uliandika Live:Rayvanny Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram, nazungumzia IG, na akimuomba msamaha Kajala Masanja kwa kile ambacho kimetokea, na mambo yamekuwa mengi kinoma noma, na kwenye issue hii nzima ambayo ilikuwa imefanyika, basi kuna namna moja hivi ambayo mtu akiomba msamaha basi haina haja pia kumwekea kinyongo. Kwa hiyo ni wakati mzuri ama time nzuri ya Kajala Masanja kumsamehe Vanny Boy kwa kile ambacho kilitokea, na hususan watu walikuwa wamefikishana kwenye vyombo vya usalama na ikaonekana kabisa wamesameheana pale ambapo Vanny Boy akatoka nje kwa dhamana. Kwa hiyo huu ni wakati wake mwingine kabisa Kajala Masanja kufikiria mara mbili mbili na kumsamehe Vanny Boy, lakini pia kuendelea kumlea mtoto wake katika malezi bora, maana kelele zilikuwa ni nyingi sana pale ambapo zile video za Vanny Boy pamoja na Paula Kajala zilikuwa zimesambaa. Watu wakawa wanasema kwamba mama mtu ndio ambaye alichangia sana mtoto kuharibika na nini na nini, mambo yakawa ni mengi. Kwa hiyo hii pia ni time yake nzuri kabisa Kajala Masanja kuhakikisha kwamba mtoto wake anamlea katika malezi bora ambayo inaweza kuhakikisha kwamba kile ambacho kilitokea kitatokea tena. Lakini pia Vanny Boy anaonyesha kabisa kwa namna hii, namna moja ama nyingine, hatafanya tena hizi kiki ambazo alikuwa anazifanya, kwa sababu yeye mwenyewe amesema kwamba duniani wakati mwingine kuna vitu tunavifanya ambavyo pengine kwa macho yetu ya ujana tunaona ni sahihi, lakini tunasahau upande mwingine wa pili ambao ni wazazi wanaumia kwa namna moja ama nyingine. Ndio kile ambacho amekiandika kabisa, unaona kabisa jamaa ameandika kwa hisia, na kile ambacho amekifanya inawezekana pia asirudie tena. Asante sana, naitwa Kim Media, asante kama subscribe, asante pia kwa unahusika kucomment na kulike, umetisha kinoma noma. Nikwambie kwamba hii ndio simu yako pekee kabisa ambayo tunakusogezea matukio makali ambayo yanafanya vizuri kinoma noma. So mchongo ni kwamba kuendelea kutulia na sisi ili tukusogezee matukio makali hote ambayo yanafanya vizuri kinoma noma, lakini pia hakikisha una share kile ambacho unakitazama kwa ndugu jamaa rafiki, alafu mchongo unakuwa ni nzuri tamu safi OG. Nyuma kipaza naitwa Othman Roger, asante kwa time yako.